Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kuendelea na mambo manane aliyoyataja mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, mambo manane ambayo yakipatikana katika umma wake, anasema na Mtume, halla bihimul bala, imehalalika kwa umati wangu misukosuko na shida na tabu. Kwa ufupi, waondoe matumaini umati wangu duniani kama watapata salama wakiwa nayo mambo manane. Katika kumalizia baadhi ambayo tuliyabakisha katika darasa lilomalizika, ili baadaye tuzianze durusi maalum za mambo ya hija, na tutakuwa tukitumia kitabu cha Fiqh Sunna katika darasa za hija. Kwa hivyo wale wenye navyo vitabu vya Fiqh Sunna tutavitumia hapa, na ilikuwa msikiti wa Raha Leo nikaendelee na darasa nyingine kule, lakini wamenikabili mahujaji wanawake wakaniomba kwa muda huu niwache darasa nyingine nizungumzie hizo tu za hija, hata Raha Leo vile vile. Kwa hivyo insha Allah katika darasa za siku mbili msikiti wa Raha Leo, yani Jumamosi na Jumatatu, pia katika kipindi hichi tutakuwa na darsa kuhusu mambo ya hija tu mpaka mahujaji watakapoondoka. Wameniomba mahujaji wa kike niwasaidie hivyo. Kwa hivyo kule Raha Leo tutaanza mwanzo kabisa katika mlango wa hija kwenye kitabu Fiqh Sunna, lakini hapa tutaendelea pale ambapo tulipofika, na tutaanza katika maeneo ya haram ya miji miwili, Makka na Madina, maeneo ya haram. Lakini kwanza tunamaliza mambo manane ya kuondoa matumaini. Lolote katika manane hayo, umma wa Muhammad ukiwa nalo moja tu, waondoshe matumaini katika ardhi kwamba watapata salama. Seuze wakiwa nayo mawili au matatu, au kama watakuwa nayo yote manane pamoja. Basi tukataja la kwanza, idha sara almaghnamu duwalan, itakapokuwa mali za watu zinachukuliwa na watu wenye uwezo kwa nguvu, waondoshe tamaa watu katika ardhi kama kuna salama. Hakuna salama tena.
Mwenyezi Mungu akubali. Wazakatu magharaman, na umma wa Muhammad utakapoiona ibada ya zaka kuwa ni gharama ambazo ni mzigo mzito, wakaacha kutoa, basi wasingoje jingine ila wangoje adhabu tu. Wal amanatu maghnama, na kama umma wa Muhammad utachukua amana walizopewa na watu kuwa ni mali ya ngawira, yani mtu kapewa kitu bure, wasingoje jingine, wangoje adhabu tu. Halla bihimul bala, itakuwa imehalalika kwa wao balaa. Jingine, wa akrama ar-rajulu sadiqahu, mtu akamtukuza zaidi rafiki yake. Wa aqa abahu, na akamuasi akamwendea kinyume baba yake mzazi, au akamtukuza zaidi mkewe kinyume na baba yake na mama yake, au kwa upande wa mwanamke akamheshimu na kumtukuza zaidi mumewe, akawa anakwenda kinyume na baba yake mzazi na mama yake. Yakitokezea hayo kwenye jamii, basi wasingoje jingine ile wangoje na kama tu. Thumma madha, kisha jingine lifuatialo ni lipi? Idha labisu lharira, wakati wanaume wazima wakavaa mavazi ya hariri. Idha labisu lharira, wakati wanaume watakapovaa mavazi ya hariri, basi wasingoje jingine, dunia imeshaharibika. Laana ya Mwenyezi Mungu itakuwa juu ya viumbe zaidi. Wanaume mavazi ya hariri kwao ni haramu, yamekatazwa, na ni halali kwa wanawake, lakini kiasi chao, pahala pao. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, awa man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, hivi kweli yule ambaye yunashau fil hilya, analelewa na kukuzwa kuzwa kwa mapambo, tabia yake ni mapambo, kupamba pambwa tokea mtoto mchanga anatobolewa herini na shikio lake kwa ajili ya kutiwa herini, anatayarishwa kwa kupamba pambwa. Mwanamke huyu ndo anaweza akalingana akawa ndo mtoto wa Mungu huyu. Makoresho anasema malaikatu banatullahi. Oh, ama wamemtukana Mwenyezi Mungu matusi makubwa sana. Halafu wao wanachukia watoto wanawake, lakini kwa Mwenyezi Mungu anamtupia hivyo. Wao wanapenda watoto wanaume, na Mwenyezi Mungu anasema ala awaman yunashau fil hilya, hivi yule anaelelewa kwa kupambwa pambwa, jamani, ndo mtoto wa Mungu. Wa huwa fil khisami, na yeye katika kujitetea pahala kama mahakamani vile au popote pengine, ghairu mubin, si mwenye uwezo kubainisha fasaha ya maneno akasema hasa, kwa sababu umbo lake, jinsia yake, kwamba yeye ni mwanamke, inamzuilia, hawezi kujitetea. Maana baada ya maneno mawili matatu ataangua lio aliye, mara uso wake aufiche kwa viganja vya mikono, anaona haya, kadamnasi imemzidi. Huyu ndo mtoto wa Mungu anafanywa. Kwa hivyo huyu pahala pake kulelewa na kupambwa pambwa, mavazi ya hariri, wanja kwenye macho kidogo, sijui kitu gani kwenye podari nyekundu kwenye mashavu, sijui lipstiki, kazi yake. Lakini kwa mtoto wa kiume, kijana wa kiume, kuanza kuvaa mavazi ya hariri ni nuksi kubwa katika jamii ya Kiislamu, ni kasoro kubwa, ni dosari kubwa ambayo kisirani chake hakuna jengine ila ni kukata tamaa watu kwamba hawatopata neema ila watapata adhabu tu, kama watawaachia Waislamu vijana wao wavae mavazi ya hariri na kuweka vidani na mikufu shingoni na kutoka mashikio yao wakavaa herini kama wanawake na kuvaa mavazi ya kike kike, wasingoje jingine isipokuwa halla bihimul balau, imehalalika kwa wao mabalaa, mabalaa ambayo Mtume atayataja ni mabalaa gani. Jingine, wa idha ittakhadhu alqainati walmaarif walmaazif, wattakhadhu alqainati, na wakaanza kuchukua wanawake waimbaji wakawatunza, Wakawatazamia maisha yao, wakafika mpaka kuwalipa mishahara kwa kazi hiyo, na ikawa hakuna ibada, hakuna adhana kusikilizwa wala kitu gani, ikawa watu akili zao zote ziko hapo. Leo kikundi hichi kitapiga wapi? Leo wataimba wapi? Kadabnasi itakwenda kumsikiliza mwanamke kajipamba na pengine kavaa mavazi ambayo hakutimia sehemu zake za mwili, anajionyesha. Wakianza Waislamu kuchukua hayo, basi wasingoje jengine, wangoje na kama katika ardhi. Watakhadhu alqainati walmaazif, na wakaanza kuchukua vyombo vya muziki, wakaanza kuheshimu muziki zaidi. Pahala hapo akiingia, wameingia pahala pakubwa. Muziki ni chombo kikuu anachokitumia shaitani rajim kuwapotezea ubinadamu. Mwenyezi Mungu amemwambia wastafziz man istata'ta minhum bisautik wa ajlib alaihim bikhaylika wa rajlik washarikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum, lakini wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Akamwambia kama unanichallenge, kama unanijadili mimi kwamba utanipotezea waja wangu, nami nakwambia wastafziz minhum, wavute katika hao binadamu, bisautika, kwa kutumia sauti yako. Sauti ya Ibilisi, mufassirina wengi wamekwenda, sauti yake ni vinanda. Pahala panapoingia instrument ya music, basi hapa poni pahala hapo. Lazima muzeka watu utawatoa katika dini. Lazima music utamfanya mtu kuwa mpumbavu, na music utamfanya mtu amsahau Mwenyezi Mungu. Hakuna swala, hakuna chochote kile, na matokeo yake itakuwa ni kushajiisha uovu wa zinaa zaidi. Mashairi yake itabidi yatungwe mashairi ya kushajiisha uovu wa zinaa, hakuna salama ndani yake. Kwa hivyo wakichukua wanawake waimbaji wakawatunzia maisha yao na kuweka ala za muziki kuzunua kwa gharama kubwa, hapo kwa hakika wasingojee jengine, watu wangojee na kama tu. Wahal asbaha linnasi, na je wamepambazukiwa watu duniani leo, min hammin, kuwa na himma ya jambo jengine, alyauma, siku za leo, siwa almusiqi, isipokuwa jambo hili la muziki limetawala zaidi. Wallahi, mpaka kijana wa Kiislamu naye katoka chuoni hodari, msomaji mzuri wa Qur'ani, akiwa mwanamume au mwanamke, natija ya qiraa badili ya kumpatia thawabu sasa, pengine angelikuwa mwalimu mzuri wa kusomesha wengine, natija ya qiraa na mbinu za ahkami aliyopewa kwenye Qur'ani, matokeo yake anakuja kuzitumia kwenye tarab, kwenye music. Na wakati anafanyiwa mahojiano ya vipindi maalum, vipindi vya wasanii, haoni haya wala fedheha wala aibu kutaja tarehe yake, kutaja historia yake. Je, wewe mambo haya ya kufika mpaka mwimbaji kama hivi wakutajika duniani, haya mambo umeanzia anzia wapi wewe? Anasema kwamba mimi kwa hakika mambo haya nimeyapatia chuoni. Kule chuoni kule mimi ndo nilikosoma Qur'ani kule, na kulikuwa na vipindi kule vya kasida kasida kule, mimi nikichaguliwa na wenzangu kwa kuonekana sauti zetu ni muwafaka sana, zitaweza kuvutia wasikilizaji na hivi na hivi. Kaanzia kwenye Qur'ani, ati ile Qur'ani ndio ilimpandisha juu, hata leo akawa ni mwimbaji. Huo ndo msiba mkubwa uliowaelemea Waislamu kwenye majumba yao, kwa watoto wao na vijana wao. Msiba mkubwa. Badili ya kwamba kahitimu Qur'ani vizuri, awe ni mwalimu sasa, asomeshe watu ahkami tajwidi sasa, matokeo yake sasa orchestra iko nyuma yake inacharaza vinanda. Sasa sauti nzuri na mbinu za kii mbalimbali ambazo ni bayati na huandi bayani za kiraa ya tajwidi anazitumia sasa kwenye muzika. Sasa mambo ya sika sasa na bayati na nahawandi, sasa amekuwa bingwa yeye, na nyuma kuna orchestra namjua huyu kii yake ni kii gani huyu, Kwa hivyo wanampigia pahala pake hasa, wanamjua kwamba huyu anakwenda kwenye sika, ki yake ni faa, kwa hivyo wanampigia kwenye faa, na mwingine do, na mwingine mi, na mwingine hii kadha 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 kadha, kama fani hiyo wanavyoelewa watu wa muziki. Hasara kubwa kwa Muislamu kuwa katoka chuoni kasoma Qur'ani vizuri, alafu baadaye natija yake anaachilia mbali kitabu, anakwenda kukaa kwenye kadamnasi, mwanamume mzima anaimba. Hii ni sauti ya shetani anaitumia kuwapotezea watu. Wakifika hapo umma wa Muhammad wasingoje jengine, wakate tamaa kabisa. Kama watapata kheri katika ardhi, ni kwamba Mwenyezi Mungu atawapiga, atawaharibia maisha yao. Wasitafute watu lililowasibu, dawa wanayo wenyewe na maradhi wanayo wenyewe. Wa hal asbaha linnas min hammi alyawma siwa almusiqi, watu nadhani wamepambazukiwa leo na jambo muhimu zaidi isipokuwa muziki, walghinai, na mambo ya nyimbo, wa mushahadati alaflami, na kushuhudia filamu ama za sinema au za video majumbani. Sasa watu wote wamekuwa interest na mambo hayo. Umma, jamii ya Kiislamu iko hivyo. Wallahwi, na mambo ya upumbavu mbalimbali, walbu'd, na kila wakati wanajifukuza, wanajitenga mbali ani dini, kwenye dini, waljahli, na kujingikiwa bitarikhi lislami walmuslimina, kujingikiwa na tarikhi ya Kiislamu hawaijui, na tarikhi ya Waislamu hawaijui, bali yeye anaijua tarikhi ya waimbaji. Atakutajia orodha ya waimbaji wa Kiarabu wote duniani, Umm Kulthum, Farid al-Atrash, Abdul Wahhab, Abdul Halim Hafidh, anajua mpaka siku zao walizozaliwa, wanajua siku miezi yao na miaka walivyoanza kuimba, wamesoma mpaka gani na siku za kufa wanazijua, lakini hajui maisha ya Abubakar Siddiq wala ya Umar wala ya Uislamu hayajui. Anajua maisha ya waimbaji na anajua mpaka waimbaji wa kizungu vile vile, kina Cliff Richard, Elvis Presley, mpaka kina Bob Marley na mambo walioyafanya duniani na wapi wamekufia anajua, na nyimbo zote alizotunga anajua mpaka mwisho wake, na kila mashairi yote kahifadhi, lakini kwenye dini yake yuko mbali kabisa. Kama atapishwa pahala muislamu huyo aswalishe, kwa mfano kaingia msikitini kuswali, basi hayo matapishi yatakayotoka mdomoni anapotamka Qur'ani hapakaliki, bora atapike mbwa. Pengine matapishi ya mbwa unaweza kustahimilia kidogo, ukachukua maji na ufagio ukafagia, ukastahimili pua yako, lakini matapishi atakayotoa muislamu wakati anatamka Qur'ani hapakaliki, matusi makubwa mno, uvundo unaomtoka hatari kubwa. Thumma madha, kisha nini tena baada ya hayo? Wa ukrima rajulu, jengine katika hayo manane, na pale anapotukuzwa mtu makhafata sharrihi, kwa kuogopewa shari yake. Anatukuzwa mtu kwa sababu ana shari. Hebu mjipendekeze we, kwa sababu anaogopewa shari yake. Si kama anatukuzwa kwa sababu ni mwanachuoni, si kama anatukuzwa sababu yeye ana Qur'an atawapa watu. La, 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 la. Anatukuzwa kwa sababu ni mtu mbaya sana. Kama hukumtukuza atakuua. Bas likifanyika hilo kwa umma Muhammadi, wasingoje jingine, watu wangoje na kama tu. Wa ukrima rajulu, endapo ataheshimiwa mtu, endapo atatukuzwa mtu, endapo atapewa hadhi mtu, makhafata sharrihi, basi kwa sababu ya kuogopewa shari yake. Thumma madha, baada ya hapo jingine nini? Jingine, walaana akhiru hadhihi al-umma awwalaha, na itakapotokezea kuwalaani watu wa mwisho umma huu, kuwalaani wa mwanzo, wakawatukana wakawasubu. Ikawa leo kuna watu duniani wanamtaja vibaya Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, wala wakitajwa watu kama hawa husikii Muislamu kusema radhiyallahu anhu, lakini wengine wakitajwa basi huruka mtu qaddasallahu Sirrahu, na hivi na hivi na hivi na hivi, na kuthubutu mpaka kuwalaani watu wa mwanzo, watu wa mwisho wanalaani watu wa mwanzo. Tena pengine mtu hakufika popote, hana lolote, anathubutu mtu kumtoa maanani Imamu Ahmad bin Hanbali, anamtoa maanani Imamu Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit, anamdhalilisha na kumdharau Imamu Malik ibn Anas kwamba hawakujua kitu, kwamba wao, na anathubutu kusema makafiri, kwa sababu atakapotamka mtu kafiri leo hii kwa kumwambia mtu yeye anafunga na kufungua mwezi anapouona popote au kupata habari popote, kama atamwambia ni kafiri, kafiri sio yeye, kafiri Ahmad bin Hanbali, kafiri Imam Malik ibn Anas, kafiri ni Nu'man bin Thabit. Maana hayo mambo yametoka kwao, wao ndo waliona hivyo. Katika upande wa maimamu wa Kisunni, rai ya imamu mmoja tu Shafi'i ndo iliyokwenda kwenye hayo mambo ya maana kila mtu na kuona pahala pake na hivi na hivi. Na huyo Shafi'i halaumiwi, anasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, mimi msichukue rai yangu na kauli yangu, ikisihi hadithi ya Mtume basi na mimi niko huko huko, nahamia huko na ninawacha maneno yangu. Ati wanalaaniwa leo maimamu kwamba hawana maana kwa suala hili. Watu wa mwisho wametokezea kwamba wana maana, wanajua, wanajitukuza, amri ziko kwao, na maimamu hawa hawana maana hawa. Ikifika steji hii, ondosha tamaa katika ardhi kwamba itafika salama. Hakuna salama. Hala bihimul balau, itakuwa imethibiti, imehalalika kwa wao viumbe kutokezea balaa. Wakati gani huo? Wakati walaana akhiru hadhihi al-umma awwalaha, watapowalaani watu wa mwisho wa umati huu kuwalaani wa mwanzo waliopita nyuma huko. Imam Malik ibn Anas anasema ma lam yakun al-yawma dinan, lolote ambalo halikuwa ni dini wakati huo wa masahaba kwenye karne tatu bora na matabiina, anasema fala yakunu al-yawma dinan, wasidanganye Waislamu, haliwezi kuwa leo dini. Hawana nafasi watu ya kuwalaani watu wa mwanzo, wao hawana maana, hawana nafasi kabisa. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala, hawawezi kulingana aliotoa mali yake leo hii duniani, hawezi kulingana man anfaqa, kulinganisha na wale ambao wametoa mali zao min qabli al-fathi, kabla ya fathu ya sulhu ya Hudaibia, waqatala, na wakapigana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kuwa sawa min alladhina anfaqu min ba'du waqatalu, kulinganisha na wale ambao wametoa mali zao na roho zao baada ya kupita hao, yani baadaye, hawezi kulingana kabisa kabisa. Ulaika, hao wa mwanzo, a'adhamu darajatan, wana malipo makubwa zaidi, wana daraja kubwa zaidi. Ulaika a'adhamu darajatan, wana malipo makubwa zaidi min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Lakini wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hao madhali ni Waislamu, Mwenyezi Mungu amewaahidi mema kama watakuwa wanakwenda kwenye njia ambayo mtume kaja nayo. Likifika hili vile vile kufanywa na Waislamu, laana akhiru hadhihi al-umma, watapowalaani watu wa mwisho umati huu, au walaha, kuwalaani watu wa mwanzo wake, basi wasingoje jingine, watu wangoje adhabu tu. Madha yahduthu, kitatokea nini? Idha hadatha kullu hadha, pindi yakitokezea yote haya au pengine baadhi ya haya, yani idha sara almaghnamu duwalan, itakapokuwa mali za watu zinanyang'anywa kwa nguvu na wenye nguvu. Wasarat zakatu maghrama, na zaka ikawa ni gharama kubwa inashindwa kutolewa. Wal amanatu maghnama, na amana ikawa ni mali ya ngawira, mtu anaona kapewa kitu bure, harejeshi tena kwa watu. Wa akrama ar-rajulu sadiqahu, na mtu akamtukuza rafiki yake zaidi. Wa aqa abahu, na akamuasi baba yake au mama yake. Walabisa an-nasu.